Nitakulinda, sehemu ya 9. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Mzee Gwai alifanikiwa kumpata yule nguva na alimwekea kisu shingoni mwake ili aweze kumtenganisha kiwiliwili chake pamoja na kichwa chake. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali fuatana nami katika sehemu hii ya 9, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine na mimi naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kunipata katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalaghe. Lakini pia simulizi hii na simulizi zingine zote kutokea hapa Simulizi Mix chap kwa haraka unaweza kuzipata kupitia application yetu ya S-Mix app. Kwa hiyo hebu nenda kafanye we download ili uweze kufurahia simulizi zetu murwa kutokea hapa Simulizi Mix, cause we touch your feelings. Karibu tusonge nayo. Nguva yule hakuwa hata na uwezo tena kujitetea. Kumbe wakati Gwai anafanya hayo yote, wakina Arafati pamoja na Adriano, baada ya Shaima kutoroka nyumbani, walianza kumfuatilia. Waliofia huenda ameondoka baada ya wao kumgundua yeye ni nguva. Hivyo walimfuatilia hadi maeneo ya Kawe. Ile Gwai anataka kumchinja, mara ghafla Adriano alimsukuma baba yake na kumwambia, baba, unataka kufanya nini? Hiki kiumbe nani akakwambia kinaliwa? Adriano alidhani huenda baba yake anataka kumchinja ili akamle nyama baada ya kumkuta ule nguva katika umbile lake la samaki. Mzee Gwai baada ya kusukumwa alidondoka kwenye maji, kisha akainuka upesi na kusema, watoto wangu, kuanzia sasa tutaishi maisha mazuri, sitowasumbua wala kuwanyanyasa, na kwa kipindi chote nilikuwa namuinda huyu nguva, na kwa sasa nimempata, nimeshamchoma kisu tumboni na nishamvunja mgongo, hivyo sasa hivi natajirika mimi baba yenu. Arafati alivyomuona nguva yule akiwa katika hali ile, aliumia sana na kukumbuka jinsi alivyomuokoaga baharini. Arafati alitamani kumwambia asante na kumshukuru, ila nguva hakuwa na uwezo tena kuongea, lakini pia mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadunda kwa mbali. Bila shaka kifo kilikuwa njiani kinamjia. Adriano ilibidi ainame na kumwokoa Shaima kwenye maji ili wampeleke hospitali. Vile vile alisaidiana na Arafati. Kitendo cha Arafati kumgusa mwili wake, pale pale nguva yule alianza kupumua, japo lile jeraha lake kubwa tumboni lilikuwa likitoka damu nyingi sana. Moyoni nguva alisema, nakupenda sana Arafati, ila kwa heri, sidhani kama tutaonana tena. Kabla hawajamvuta, wimbi kubwa la bahari lilikuja kwa kasi na kuwafunika wote. Egwae, Adriano, Arafati pamoja na yule nguva wakiwa wamefunikwa na wimbi, walihamaki bahari ilikuwa inajaa. Maana mwanzoni maji ya bahari yalikuwa mbali sana, lakini siku hiyo ghafla tu bahari ilijaa kwa kasi mno. Ndipo wimbi lile likamvuta na kumzamisha baharini jamani. Adriano alimuinua pacha wake Arafati, kisha Gwai naye alianza kujiokoa. Walikimbia na kusogea mahali ambapo pako salama. Bahari ile ilijaa sana hadi sehemu ambako siku zote haijawahi kufika. Gwai alishangaa mno baada ya nguva yule kupotea kwenye wimbi kubwa la maji. Mzee Gwai alihisi kuchanganyikiwa jamani. Aliwaita kina Shabani na kuambia wavute mtumbwe wamtafute nguva yule. Aliamini hataenda popote pale kutokana na kumchoma kisu tumboni pamoja na kumvunja uti wa mgongo. Arafati baada ya kulowanishwa na maji alikuja kucheki shati lake ambalo alikuwa amelivaa. Alikuwa na kishikizo kimoja. Arafati aliwaza kishikizo kimeenda wapi. Ndipo alipovuta kumbukumbu, wimbi zito lilipofunika mkono wa Shaima ulikuwa karibu na kifua chake, na baada ya hapo alihisi amevutwa pande mbili. Adriano alivuta mkono huku alihisi shati lake likivutwa. Arafati alijisemea, au Shaima kakinyofoa kishikizo chake. Lakini Arafati alikumbuka Shaima alikuwa na hali mbaya sana, yani hata kufumbua macho ilikuwa ni tabu mno. Arafati akiwa amesimama, ndipo alipomuona baba yake akija upande wake akiwa na hasira baada ya nguva yule kupotea baharini jamani. Arafati alimshika mkono Adriano kisha alimwambia tutoke eneo hili. Walikimbia na kujihami. Egwai alijaribu kuwakimbiza ila hakuwa na uwezo kwa sababu mguu wake ulishavunjika, hivyo hakuwa na uwezo wa kukimbia vizuri. Adriano na Arafati walishinda karibu na eneo lile alikopotea nguva yule. Waliweza kukesha hadi asubuhi, huku Gwai na kundi lake nao walikuwa wamekaa hadi asubuhi na kusubiri bahari ipungue maji ili wakaangalie. Kweli asubuhi bahari ilikuwa mbali mno na waliangalia hapakuwa na dalili yoyote ya samaki wala nguo ya mtu yoyote ile. Basi Gwai aliamini kabisa kuwa bahati yake ya utajiri ndio imepotea. Alijua yule nguva hawezi tena kuwa hai kutokana na alivyomjeruhi. Arafati na Adriano nao hawakuwa mbali na eneo lile. Walivyoangalia baharini hawakuona dalili zozote za Shaima. Walirudi tu nyumbani. Kitendo kile cha kufika tu nyumbani, walimkuta Aisha amekaa tu sebleni, macho yamemvimba.
Adriano alimuuliza, Aisha, vipi? Kulikoni? Mbona macho yamekuvimba? Aisha aliinuka na kumshika Arafati shati na kuanza kumtikisa kwa nguvu huku akilia. Arafati, nakuuliza, Shaima yuko wapi? Nijibu basi. Hakika Aisha aliongea kwa sauti iliyoambatana na kilio na kufanya Mama Rebeka na Mama Arafati nao waamke. Walikuja mbio hadi sembleni. Walipofika walishangaa Aisha macho yamemvimba jamani. Mama Arafati aliuliza, Aisha, mbona macho yamevimba? Aisha alipangusa macho yake na kuwajibu, nilikuwa nalia. Ndipo Mama Arafati aliuliza tena, unalia kwa kosa gani? Aisha alimwangalia Mama Arafati na kumuuliza, Mama, hivi una habari kuwa Shaima amepotea tokea jana au hamna habari? Mama Arafati naye alishangaa, ameondoka? Ndipo alipokimbilia chumbani kwa Shaima. Alifika na kukuta ujumbe kwenye kitanda chake ambao aliuacha Shaima. Kwaherini nyote, narudi katika makazi yangu. Nimeshindwa kutimiza ndoto yangu. Mama Arafati alirudi na kuwaomba kina Shaima, Arafati na Adriano wakae chini wajadili ni ndoto gani ambayo Shaima alihitaji kuitimiza. Ndipo Aisha alikumbuka siku moja alipokuwa na Shaima alimuuliza, Shaima, wewe ni nguva, kwa nini sasa umekuja kuishi huko nchi kavu? Angari kuna hatari sana ya wewe kupoteza maisha hapa. Nguva yule siku hiyo alimjibu na kumtolea picha ya Arafati. Kipindi hicho alikuwa hata hajakutana na Arafati. Alimweleza, kilichonitoa baharini ni huyu mtu unayemwona kwenye picha hapa. Nampenda na ndiye peke yake ulimwenguni ambaye yuko moyoni mwangu. Aisha alimuuliza tena swali, sasa hapa duniani mbona kuna wanaume wengi? Sasa itakuwaje kama ukikutana na mwanaume mwingine mzuri zaidi ya huyo kwenye picha? Shaima alitabasamu na kumjibu, Aisha, ni wewe pekee unayejua mimi ni samaki mtu. Kawaida ya nguva akikutana na binadamu, kawaida nguva akikutana na binadamu wenye jinsia tofauti, mfano mimi ni nguva wa kike. Nilivyomshika tu huyu mwanaume unamuona hapa kwenye hii picha, nilimuokoaga baharini, alikuwa ameshindwa kujiokoa. Kitendo cha kugusa tu mwili wake kwa mara ya kwanza ndio hisia zangu alizipandisha yeye peke yake. Hivyo hapa ulimwenguni sitoweza kuwa na hisia na mwanaume yote yule zaidi ya huyu unamuona hapa kwenye picha. Ndio jinsi sisi tulivyo. Aisha baada ya kukumbuka maneno ambayo alishawahi kuelezwa, alienda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha Shaima na kutoa ile picha ya Arafati ambayo Shaima alikuwa anatembeaga nayo. Alifika sebleni na kumpa Arafati ile picha, kisha alimuuliza, hii picha ushai kuiona wapi? Au ni nani anayo? Arafati mara tu baada ya kuiona ile picha alishtuka na kukumbuka siku alivyomsaidia Kariakoo baada ya kupoteza fahamu. Alimkuta nguva yule na hii picha. Arafati anakumbuka aliichukua na kujiuliza ilirudi vipi tena kwa Shaima. Arafati alimwangalia Aisha na kumwambia, hii picha nilishawahi kuikuta mfukoni mwa Shaima. Aisha aliinuka na kumjibu Arafati, kamtafute Shaima aliko, wewe ndio umesababisha kiumbe wa watu kutoka baharini na kuja nchi kavu kwa ajili yako, na anakupenda, na vile vile ashawahi kunieleza alikuokoa baharini. Ulikuwa umeshindwa kuogelea baada ya mtumbwi wako kupinduka. Hivyo Shaima anakupenda sana, usihofie umbile lake. Arafati kusikia vile, alitoka akiwa amekimbia na kuelekea baharini baada ya kugundua kuwa nguva alikuwa anampenda mno. Mama Arafati na Mama Rebeka waliuliza swali kwa pamoja, ina maana Shaima sio binadamu? Lakini Aisha alikuwa tayari ashaondoka na kuingia chumbani mwake. Aisha naye hakukaa sana chumbani kwake na alirudi sebuleni, ndipo alimkuta Adriano akiwaeleza ukweli kuhusu Shaima. Mama, Shaima sio binadamu kama tulivyo sisi. Shaima ni nguva. Ni jana tu ndio tulijua ukweli baada ya yeye kutumbukia kwenye swimming pool na kuwa katika umbile lake halisi. Baada ya Adriano kueleza ukweli, ndio Mama Rebeka alikumbuka alivyokuwa hospitalini. Aliletewa dawa na Shaima na kumwambia hii inaponya upesi. Ni majani ambayo ilikuwa ni adimu sana kupatikana nchi kavu. Mama Rebeka aliamini Shaima ni nguva na alikuwa na uwezo wa ajabu mno. Aliweza kuwatorosha kwa kina Gwae na aliwaacha Gwae wakiwa wamelala. Mama Rebeka alivyogundua Shaima ni nguva, naye alianza kutiririsha machozi, na ndipo Adriano aliwaeleza tena ukweli. Mama, tulienda hadi maeneo ya Kawe na tulikuwa tunamtafuta Shaima baada ya kuondoka. Tulimkuta akiwa amechomwa kisu tumboni na baba. Vile vile aliteguliwa mgongo. Ila amepotelea baharini, hatujui kama amekufa ama yuko salama. Ila jinsi alivyochomwa kile kisu, atakuwa amefariki kabisa. Kitendo cha Adriano kusema vile, Aisha naye alisikia vile vile. Aisha alikuwa akiamini Shaima ni kiumbe mwenye bahati sana. Yaani unaweza kupata hata mali kupitia yeye. Aisha alivyosikia Shaima huenda akawa amekufa, Alishtuka sana, lakini kabla hajauliza amekufa, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake kwa upande wa WhatsApp. Aisha aliweza kufungua ule ujumbe ili ausome. Alikutana na message ya mama mwenye nyumba ile waliokuwa kikaa bure. Ilisomeka hivi: Aisha, naomba mtafute nyumba nyingine, mimi narudi Tanzania mwezi huu. Ni mimi Mama Gilo. Pale pale Aisha alidondoka na kupoteza fahamu jamani. Adriano alipohamaki alimkuta Aisha yuko chini. Aliwahi kugusa mapigo ya moyo. Aisha alikuwa kimya tu. Adriano aliwaza ni kitu gani kimemsibu Aisha. Ndipo alipoangalia simu, naye alikutana na ujumbe wa Mama Gilo. Adriano naye alibaki katika hali ya mshangao jamani. Mama Rafati naye aliwahi na kuanza kumpepea Aisha. Baada ya muda, Aisha alirudi katika hali yake ya kawaida. Aisha yeye alikuwa ni mtu wa kulia tu, huku akitaja jina la Shaima. Shaima, sikuwa na ndugu yoyote katika hili jiji zaidi yako. Nimekuzoea, lakini umekuwa kwa sababu wewe si binadamu kama tulivyo sisi. Nauliza, ni utajiri gani hao wanaotaka waliokuua? Hakika Aisha aliongea sana huku akilia mno. Mama Rebeka alijaribu kumsihi Aisha atulie, ila alikuwa hambiliki kabisa. Mama Rafati naye alikuja kumbembeleza Aisha, lakini Aisha jibu moja aliweza kuambia, kila mmoja alibaki njia kuu. Aliwaambia, Mama, Rebeka amesababishwa ukilema kwa ajili ya Shaima. Gwai alikuwa akitafuta viganja vyako vya mikononi ili akamkamate nguva ambaye alikuwa ni Shaima, lakini Shaima alijitolea na kukuponya. Vile vile alikuahidi atakupatia dawa ambayo itafanya mikono yako ichipue upya na kuunga viganja vya mkono na kuwa kama mikono yako ya mwanzo. Ona sasa wamemuua. Vile vile mnavyoona tunaishi kwenye hili jumba, tumeachiwa magari na pesa tunapatiwa. Wote tulikuwa tunategemea nyota ya Shaima. Niligundua nguva ni kiumbe wa ajabu na mwenye bahati. Tumempoteza sasa. Tumempoteza, tumeshampoteza sasa. Ona, ona sasa. Mwenye nyumba anarudi, tunaenda wapi kuishi? Shaima uko wapi? Aisha alilia na kuanza safari ya kwenda Kawe ambako aliambiwa alikuwepo huko. Aisha aliweza kufika na kumkuta Arafati amekaa maeneo yale, naye anasubiri huenda ataona hata mwili wa Shaima. Aisha aliweza kufika na kumkuta Arafati amekaa maeneo yale, naye akisubiri huenda ataona hata mwili wa Shaima uliyekufa. Aisha bado aliendelea kumlaumu Arafati. Arafati, kwa nini ulivyogundua Shaima ni nguvu ulimtenga na wala hakuna hata mtu aliyemwongelesha? Arafati alimwangalia sana Aisha baada ya kumuuliza lile swali, lakini Arafati alitumia busara kumjibu Aisha. Aisha, msikie nikwambie, si kana kwamba niliondoka kwa ubaya, bali niliondoka baada ya kujiuliza maswali mengi pasipokuwa na majibu yoyote yale. Tambua huyu Shaima alishawahi kuniokoa mimi huko Tanga baada ya kupinduka na mtumbwi wangu wa kuvulia samaki. Kinachonishangaza, Tanga paka Dar pana umbali. Vile vile Mungu alivyokuwa ajabu, amenikutanisha naye tukaishi nyumba moja. Yaani tokea tumehama pale, Shaima alikuwa ni mtu wa kuniangalia muda wote. Nilishawahi kumuuliza swali kwamba tushawahi kuonana kabla hapa, lakini Shaima alinificha kabisa. Kwa nini hakuniambia kipindi chote hicho? Na wewe Aisha, ulikuwa unatambua kama Shaima ni nguva, kwa nini hukutuambia? Aisha alimwangalia Arafati na kumwambia nisamehe, sikujua kama yangetokea haya. Basi Aisha alitoa chipsi kwenye mfuko wake na kuweka chini. Walikula. Siku hiyo walikaa hapo baharini, nako hawakuona hata nguo alizovaa Shaima. Furaha ilipotea, kila mmoja wao alimkumbuka sana Shaima. Siku zilisonga, hatimaye mwezi ukakatika. Miezi hadi miezi 6 ilipita pasipo kuonekana kwa Shaima. Shabani, Gwai na kundi lake nao waliacha kabisa kumtafuta baada ya kumtafuta kwa kipindi kirefu pasipo kumnasa. Walienda kwa mganga wao ili akaangalizie huyo nguva yuko wapi, yuko maeneo gani, lakini kila mganga alipokuwa kiganga akipiga ramli zake, kivuli cheusi kilionekana. Aliwajibu huyu kiumbe hayuko kabisa tena katika ulimwengu huu. Mzee Gwai alianza kujuta kumfukuza mke wake. Basi alianza kumtafuta ili aweze kumwomba msamaha na maisha yaweze kurudi kama zamani. Mama Gilo naye baada ya kutumaga ujumbe anarudi Tanzania, wala hakuja tena. Aliwajulisha tu safari hiyo ameahirisha hadi atakapopanga tena. Aisha baada ya miezi 6 kupita, alianza kufanya kazi na kusimamia biashara za Mama Gilo. Ila moyoni alikuwa bado anamwaza sana Shaima na aliamini kuwa atarudi tena. Arafati naye alikuwa kila akipata muda alikuwa akitembelea fukwe za bahari, akiamini Shaima kama bado yuko hai basi waonane, ila hakufanikiwa kumuona.
Ilikuwa ni siku tulivu na ni siku ya mwishoni mwa wiki, ndipo Hilda na Amy walipanga kwenda kumtembelea Aisha. Walianza safari yao kutoka Tabata hadi maeneo ya Sinza. Walifika getini, waligonga, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyewafungulia. Walimpigia simu Aisha, ila simu haikupokelewa. Walisimama getini na kumsubiri. Baada ya muda, Aisha alikuja akiwa ameongozana na mama mmoja hivi, huku akipiga stori za kawaida. Yule mama alikuwa akiuza mchicha. Aisha alichukua mafungu mawili ya mchicha, kisha alimuomba waende naye nyumbani ili akampatie pesa, maana alitoka bila hata kuwa na pesa. Yule mama naye wala hakukataa. Waliongozana. Wakati huo Aisha ameshikilia mafungu mawili ya mchicha na yule mama akiwa amebeba beseni lake lililojaa mchicha kichwani. Aisha alimuuliza, "Mama, hivi wewe unaitwa nani? Maana nishakuzoea kukuita mchicha, mara mama mchicha. Eti jina lako waitwa nani?" Mama alitabasamu sana na kumwambia, "Mimi naitwa Mama Adriano, tena nina mtoto mkubwa tu mzuri. Yaani ungemuona ni lazima ungekuwa mkwe wangu." Aisha alicheka mno na kusema, "Hakika wewe mama ni mwongeaji sana, lakini nyewe watoto wa matajiri huwa mkubali kabisa watoto wauza mchicha. Yaani mkitaka kuolewa tu mnatafuta matajiri wenzenu." Aisha alimwangalia sana Mama Adriano ambaye alionekana akitembea na kuburuza mguu mmoja. Alimuuliza, "Mama, kulikoni? Mbona unatembea kama unavuta mguu mmoja?" Mama Adriano alitabasamu na kusema, "Mwanangu wewe acha tu, yani majuzi nilikuwa natoka Makongo. Nilipitia njia fulani nikakutana na vibaka, yani wacha wanikwatue. Sijui wanaita msamba, sijui mtama. Basi nilisikia kitu kikilia ko kiunoni. Alafu mguu wangu ulishtuka sana. Ndio maisha bwana, ndio changamoto zenyewe za kawaida hizo." Aisha alimwonea huruma sana Mama Adriano kisha alimuuliza, "Mtoto wako huyo Adriano unakaa naye ama yuko sehemu nyingine?" Mama Adriano alimjibu, "Mwanangu ana miaka 7 kama sio 8 hivi, yuko Dar es Salaam hii, lakini sijui aliko. Nami nimetoka Tanga kuja kumtafuta ila hadi sasa hivi sijampata." Aisha alimuwaza Adriano ambaye anakaa naye nyumbani, lakini alisema hapana, huyo ana mama yake, alafu wale ni mapacha na Adriano. Basi Aisha alipotezea mada ile. Wakati huo ashakaribia kabisa kufika nyumbani. Walivyokaribia getini, ndipo Aisha aliwaona kina Hilda. Kisha Aisha alianza kuzungumza. "Wow, Hilda na Amy jamani, nimewamisi. Afadhali leo mmekuja kunitembelea." Basi Amy naye alimkumbatia Aisha, walisalimiana, kisha Hilda aliuliza, simu yako umeweka wapi? Aisha alitabasamu na kusema, nimesahau kabisa simu yangu, nimeacha nyumbani. Ngoja nibonyeze kengele, sijui ndani yuko nani. Alibonyeza kengele kisha akasubiri ni nani anakuja kuwafungulia. Lakini kwa pembeni ambako barabara ilikuwa inapita kulikuwa na mkokota makokoteni ambaye naye alikuwa amepaki katika eneo lile lile anatengeneza ndala yake. Aisha alimwangalia sana yule mzee ambaye alifanana na Gwae, ila alimpotezea. Akasema Gwae ana mwili mkubwa hivi, huyu mbona mwembamba? Ila walikuwa wanafanana sana jamani. Baada ya muda geti alilifungua Adriano. Aisha alimuuliza Adriano, "We Adriano, ulikuwa umelala ama?" Kitendo tu cha Aisha kusema vile, kumbe mama Adriano alikuwa akimtafuta mtoto wake kitambo sana. Mama Adriano aliachia beseni na kwenda kumkumbatia Adriano huku akiita Adriano. Yule mzee naye leo kuwa akitengeneza kandambili yake, naye kumbe alishamuona Adriano ambaye anajua yule alikuwa ni mtoto wake. Alikuwa si mwingine bali ni Gwau, pacha wake na Gwae. Na yeye alikimbia na kumkumbatia Adriano huku akiita Adriano. Aisha alibaki ameshangaa sana. Ina maana hawa ni wazazi wake Adriano? Je, mama Rafati alikuwa nani? Mbona Adriano anasemaga huyu ni mama yake? Aisha akiwa anashangaa, ndipo mama yake Rebeka alifika naye getini. Gwau alimuona mama Rebeka, alishtuka mno, kisha akataka kukimbia, lakini mama Rebeka hasira zilimjaa. Kwa kuwa alikuwa hana mikono, alisogea upesi na kumng'ata Gwau sikioni na kusema, "Nakuua wewe mwanaume." Gwau alimwachia Adriano na kutaka kukimbia, ndipo Adriano alimshika mkono Gwau na kumwambia, "Baba, unataka kukimbia? Unaenda wapi?" Mzee Gwau alikosa namna, alimwangalia tu mama Rebeka na kuchanganyikiwa. Kibaya zaidi, mke wake naye alikuwepo yuko hapo. Gwau alishusha pumzi na kusema, ama kweli shida zingine tunajitakiaga tu. Aisha aliwaomba wote waingie ndani kisha wazungumze na kuyaweka mambo sawa. Gwau naye aliingia ndani, lakini moyo wake alikuwa akiulaumu kwa tukio alilolifanya kwa Salma ambaye alikuwa akijulikana kama Mama Adriano. Aliita mdogo wangu Zuhura, kulikoni? Mbona sasa huna mikono?
Msikilizaji, ni kuombe tu katika hiki kipengele kinachokwenda sasa hivi kunahitajika umakini wa hali ya juu ili kupata uelewa. Salma ambaye ni mama yake Adriano leo amekutana na mdogo wake ambaye ni mama yake na Rebeka. Vile vile wamefurahi kumwona Adriano ambaye Salma anajua ni mtoto wake. Mara ghafla mama Arafati naye alitoka chumbani akiwa anapikicha macho yake, alionekana ana usingizi. Kitendo kile cha Salma kumwona mama yake Arafati, alishtuka na kujua basi ile siri waliyeiweka kuwa Adriano atakuwa ni mtoto wake basi haipo tena kabisa. Yaani kama mama Arafati anaishi na Adriano, basi aliamini tayari atakuwa shamweleza. Mamake Arafati kufika sebleni pale, alishangaa kukuta ugeni mkubwa, ndipo akawasalimia. Lakini kabla hajaongea, Adriano alidakia, "Mama, naomba unithibitishie kuwa mimi na Arafati ni mapacha." Salma kusikia vile, alisimama na kusema, "Mama Arafati, ni kitu gani hicho umefanya? Kwa hiyo umemweleza ukweli kuwa Adriano mimi sio mama yake halisi?" "Ndiyo, nimemweleza," Mama Arafati alijibu. Salma alimwangalia mume wake ambaye naye alikuwa pale na kuanza kuomba msamaha. "Mume wangu, nakuomba unisamee. Kwa kipindi kirefu tuliitunza siri kuwa Adriano sio mtoto wako halisi wa kumzaa. Ila mtoto wangu niliyejifungua mimi alifariki, ndio Mama Arafati alinipa mtoto wake mmoja ambaye ni Adriano." Gwau alimwangalia mke wake wala hakujibu. Salma aliamua kuondoka, lakini kabla hajafika mlangoni, mama yake na Rebeka aliita, "Dada, usiondoke." Ni kweli Mama Rebeka na Salma ni ndugu. Ndipo Mama Rebeka naye alianza kuongea jambo ambalo lilikuwa likimsibu rohoni. Alimuita Gwau, kisha alianza kuongea. "Gwau, wewe ni shemeji yangu, lakini kipindi nimekuja Tanga kumuulizia dada yangu alivyokuwa naumwa, uliniingilia kimwili usiku wa manane pasipo ridhaa yangu. Vile vile nilipata ujauzito wako nikarudi Dar es Salaam. Nililia sana kwa kitendo hicho ulichonifanyia. Miezi 9 niliilea mimba, hatimaye nilijifungua mapacha wawili wa kike. Mmoja anaitwa Rebeka na mwingine ashatangulia mbele za haki, naye alikuwa akiitwa Latifa. Gwae, kwa nini ulinifanyia kitendo hicho?" Mama Rebeka aliongea kwa uchungu. Wakati huo Rebeka alikuwa naye yuko hapo sebleni, naye akaweza kumsikia baba yake kwa mara ya kwanza. Rebeka aliinuka kwenye kiti na kuuliza, "Mama, huyo ndo baba yangu?" Mama Rebeka akiwa na hasira alijibu, "Ndio, ni baba yako." Rebeka wala hakuongea chochote kile. Aliondoka na kwenda chumbani kwake kisha kalala. Salma alihisi kama ana mkosi vile, yale mtoto ambaye alipewa na mamake Arafati tayari siri ilishawekwa wazi, hivyo mtoto si wake tena. Lakini kinachomuumiza ni mdogo wake Mama Rebeka amezaa na mume wake, tena watoto mapacha jamani. Salma alichukua beseni lake na kuondoka pasipo kumwaga mtu yoyote yule. Alimwaga mchicha nje ya nyumba kina Aisha. Aliondoka na kwenda moja kwa moja hadi katika duka la Mangi. Alimuita Mangi kwa furaha tena akiwa na tabasamu mwanana. "Mangi, yani nyumbani kwangu kuna panya. Hebu naomba sumu ya panya pakiti 5 na hizi zitatosha, tena za 1000 moja." Mangi na yeye wala hakuwa na iana. Alimpatia hizo sumu za panya Salma alizohitaji. Kisha naye Salma alimpatia pesa na kuondoka zake hadi kwake maeneo ya Sinza Afrika sana. Aliingia ndani na kukoroga sumu hiyo ya panya kwenye kikombe kikubwa na kisha aliinywa yote pakiti 5, kisha alipanda kitandani na kulala. Alichukia maisha yake, alijiona ni mwanamke asiye na bahati kabisa yani. Alimkumbuka dokta aliyemwambia hawezi kubeba mimba tena kutokana na kufunga kizazi. Mume wake alizaa na mdogo wake. Salma alikunywa sumu na kutulia kitandani pale. Gwau naye aliondoka kwa aibu. Alianza kumtafuta mke wake Salma walau wamwombe msamaha kwa makosa aliyofanya tokea miaka 15 iliyopita. Alipita kila kichochoro lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Vile vile maeneo ya Kawe Beach, Arafati baada ya kukaa sana na kumsubiri Nguva pasipo kuonekana, aliondoka, lakini chini ya mchanga aliuchora mchoro wa Nguva kwenye mchanga. Arafati aliondoka na kurejea nyumbani. Lakini alivyoondoka tu katika eneo lile, kuna kiumbe alitokeza kichwa sehemu ile, lakini alikuwa ndani ya maji. Yule kiumbe alivyoangalia hapakuwa na watu, alisogea kabisa sehemu ambayo hamna maji. Alitoka na kuburuza mkia wake, lakini amini usiamini, alikuwa ni Shaima. Nguva alitulia kwa muda mrefu huku mkia wake ukiwa kwenye maji. Alikuwa akiota jua taratibu huku moyo ulikuwa unawaza mambo mengi mno. Arafati alivyoondoka kufika mbali, alijigusa mfukoni mwake hakuwa na simu. Aliwaza upesi simu yake atakuwa ameidondosha sehemu aliyokuwa akichora mchoro wa Nguva kwenye mchanga. Arafati hatimaye alirudi baharini, lakini ile anafika tu aliweza kumwona msichana mwenye nywele ndefu amekaa kando kando ya bahari, Arafati alisogea huku akijiuliza ni nani huyo alikuwa amekuja kuogelea peke yake hapa. Ila anakaribia tu, Nguva aligeuka upesi baada ya kuhisi kuna mtu anatembea mahali aliko yeye. Walitazamana uso kwa uso, lakini Arafati alivyomtizama yule msichana alishangaa kuona mkia wa samaki. Arafati aliita. Shaima alivyomtizama Arafati naye alimtambua, lakini Shaima alirudi tena majini. Hakuongea kitu chochote kile wala kufanya jambo lolote lile. Alizama tena baharini na kupotea. Alimwacha tu Arafati akiita Shaima, Shaima, Shaima. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu Nitakulinda. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalaghe. Vile vile simulizi zetu kutokea hapa Simulizi Mix ikiwemo na hii Chap kwa Haraka unaweza kuipata ama kuzipata kupitia application yetu ya S-Mix App. Fanya ukaidownload application hiyo ili uweze kufurahia simulizi zetu kutokea hapa Simulizi Mix. Mimi bwana sina la ziada kufikia hapa, ni kuage tu. Bye bye.